Kila Mtanzania mwenye haki ya kusajiliwa kama katika daftari la makazi anayo haki ya kusajiliwa. Na nimezungumza kanuni za uchaguzi, nimezungumza kuhusu taratibu za msingi zinazotuongoza katika eneo hili. Hakuna mwananchi aliyezuiliwa, na maelekezo yangu yako wazi kabisa, lakini kanuni zetu ziko wazi. Uandikishaji wa wananchi ni siku 10, takriban siku 10. Pengine umekwenda leo ukakuta muda ule umepita, basi nenda kesho asubuhi utaandikishwa. Na mimi binafsi sijapokea changamoto yoyote popote kwamba kuna mwananchi amezuiliwa kujiandikisha. Hiyo changamoto mimi sijaipokea, lakini kama ipo nitafuatilia kuweza kujiridhisha. Lakini kanuni zetu ziko wazi na tumemtaka kila msimamizi wa uchaguzi, wasimamizi, wasaidizi wa uchaguzi kujikita katika misingi ya kanuni inayoongoza serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye amezuiliwa, lakini ninatambua pengine zipo propaganda zinazoweza kutengenezwa ili kuwafanya tu Watanzania waone tu kwamba pengine hapa kuna jambo fulani, lakini hakuna Mtanzania anayezuiliwa, na ndio sababu tumesema tusingelifikia kiwango hiki ambacho tumekifikia leo kama kuna Watanzania wangezuiliwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili kwamba vyama vingapi vimetoa wakilishi, hili siwezi kulisema, kutoa mawakala siwezi kulisema, lakini vyama karibu vyote vingi vimetoa mawakala katika maeneo mbalimbali. Pamoja na kwamba inawezekana vyama vingine havijapeleka mawakala maeneo mengine, lakini msingi ni kwamba karibu vyama vyote vimetoa mawakala katika maeneo mbalimbali. Siwezi kutambua hapa Arusha mjini ni vyama vingapi vimeleta mawakala, huku wangapi wameleta mawakala. Na swala la kuapishwa kwa mawakala hili liko wazi. Hakuna msimamizi wa uchaguzi anayezuia mawakala kuapishwa. Hayupo. Hayupo msimamizi wa uchaguzi anayezuia mawakala kuapishwa. Inawezekana nimesikia taarifa za kule wapi Tunduma kwamba kuna mawakala walikwenda sijui hawakuruhusiwa. Nimesikia taarifa lakini sijazipokea rasmi, si taarifa rasmi, nazisikia kwenye mitandao. Labda niseme wazi, Tunduma ni mpakani wa Tanzania. Tunduma ni mpakani mwa Tanzania. Mawakala ambao waliojitokeza kwenda kuapishwa, taarifa nilizonazo waliombwa vitambulisho, lakini hawakuwa na vitambulisho. Sasa msimamizi wa uchaguzi akawataka wawe na vitambulisho, lakini bado akaendelea kuwaapisha, hawakuwa na vitambulisho. Lakini walipokwenda kwenye vituo wakatakiwa kutoa vitambulisho, hawakuwa na vitambulisho. Kwa hiyo hii ni moja ya dosari ambayo imejitokeza. Tunatambua kwamba kila Mtanzania anavyo vitambulisho, kama ni vitambulisho vile vya uraia au vitambulisho vingine vyovyote tu ambavyo unaweza ukavitoa vikakutambua. Na tuna vitambulisho vingi, wengine wanatumia vya bima, wapo wanaotumia vile vya NIDA, wapo wanaotumia vitambulisho vya shule, wapo wanaotumia vitambulisho mbalimbali kuwaonyesha kwamba wao ni Watanzania waliofikisha miaka 18. Kwa hiyo kanuni zetu ziko wazi na hakuna msimamizi yoyote wa uchaguzi mwenye mamlaka ya kumzuia Mtanzania kujiandikisha. Na mimi hili bado sijalipata popote. Tunasikia tu taarifa, pengine ni propaganda ambazo zinatengenezwa, lakini hakuna Mtanzania aliyezuiliwa kujiandikisha, au hakuna Mtanzania au wakala aliyezuiliwa kuapishwa. Jambo lingine kuhusu hili la posho. Posho ambayo imezungumzwa, hili nalisikia pia kwenye mitandao, sijalipokea rasmi. Lakini ukweli ni kwamba uchaguzi huu serikali inagharamia kwa 100%. 100% serikali inagharamia yenyewe. Na mfumo huu haujaanza leo wa kugharamia uchaguzi. Mfumo huu umeanza muda wa kugharamia uchaguzi wake serikali yenyewe. Na swala la kibajeti hili ni swala la kimkoa. Kila mikoa inafanya bajeti yake kuona ni namna gani itaweza kufanikisha uchaguzi ili Watanzania waweze kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha, lakini kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hiyo mkoa mmoja hauwezi kufanana na mkoa mwingine kibajeti. Lakini swala la posho hili ndo nalisikia kwako. Nimelisikia kwako, nitalipokea na ofisi ya Rais itakwenda kulifanyia kazi na katibu mkuu atakwenda kulifanyia kazi ili tupate ukweli wa taarifa hii ambayo nimeisikia hapa kwa mara ya kwanza. Lakini hatuna sintofahamu yoyote ya posho, kwa sababu kile kinachotolewa ni kile ambacho kimekusudiwa ili kurahisisha Watanzania kujitokeza kwa wingi kujiandikisha, kurahisisha Watanzania kwenda kuchagua, kurahisisha Watanzania kwenda kuchaguliwa. Kwa hiyo msingi huu Kama kuna taarifa hizo nitakwenda kuzifanyia kazi ili tuweze kuona ni wapi kwenye changamoto, na kama kuna changamoto ambazo zimeibuka eneo fulani tutafanyia kazi mara moja, na wale wahusika wote watachukuliwa hatua za kinidhamu mara moja. Hili swala la vyama kupotosha, sheria zetu ziko wazi kabisa. Sheria ziko wazi. Na nimetangulia kusema hapa kwamba yeyote ambaye atashiriki kuhujumu pengine hali ya usalama wa nchi yetu, basi katika wilaya taratibu za kijinai zitaendelea huko katika wilaya, na kama katika mikoa taratibu za kijinai zitaendelea katika mikoa. Huu ni msingi ambao nimekwisha usema, na kanuni ziko wazi kabisa kuwataka kila Mtanzania kuwa huru kuhakikisha kwamba anakwenda kujiandikisha, kuwa huru kuhakikisha kwamba anamchagua kiongozi ambaye yeye anaona anafaa katika kijiji, katika vitongoji au katika mitaa anapotoka kiongozi husika. Ninaamini nimejibu maswali yako yote manne. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo kutoka kwa muulizaji wa kwanza. Kwa sababu pia ninafahamu kwa namna waandishi tulivyo, nitaomba nimalize huku na kule naona waandishi. Nianze tafadhali, karibu.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.